Asanteni sana kwa Kenya. Kwa majina ni Mjukuu wa Bunduki, kijana wa Uhuru Kenyatta, macho wa gavana mtukufu Simba Arati mwenyewe. Nimesikia mengi ikisemwa ya kwamba sijui nani alisaliti. Kwanza wacha nianze na mambo ya masuala ya Jalas. Kijana mwenzangu anasema ya kwamba Jalas alimsaliti Raila Amolo Odinga. Kama Jalas alimsaliti Raila Amolo Odinga, je, Raila Amolo Odinga si pia alimsaliti wananchi? Hiyo ndio swali ambalo nafaa kujiuliza. Raila Odinga alituambia kwamba mkono ya Ruto ni mchafu, imejaa uchafu, hawezi salamina na Ruto. Leo hii mheshimiwa baba anatumia GK ya serikali ya William Ruto. Hayo tuweke kando. Masuala ya mambo ya tax na budget ya taifa letu ya Kenya, nataka nihakikishie Mjaluo na Mluya, wao ndio wamekuwa na kiherehere kwingi wakishabikia Wakikuyu wakati wanabomolea nyumba, wakishabikia Wakikuyu ya kwamba walihonywa na Uhuru Kenyatta, wakishabikia Wakikuyu ya kwamba wafinye na William Ruto. Nataka kuambia wakati uko kuna dhana kama hiyo, hiyo dhana ndio inakufanya kwamba unakuwa mpotofu, hiyo dhana ndio inakufanya unakuwa maskini, ya kwamba kwenu hakuna kampuni ambayo inaweza kukuajiri. Unafanya nini Nairobi kama unataka Mkikuyu abomolea nyumba yake? Surudi kwenu pia uende kuishi kwenu. Mandugu zangu, hii Kenya waliojenga ni watangulizi, waliharibu ni hao wanasiasa ambao hawajai kuwa katika national wajai kuwa katika kwenye kiti ya president. Hiyo ndio kweli ya mambo. Kila nyakati, kila muda, baada ya uchaguzi tunapigiwa stori, nilinyang'anywa, tuliibiwa. Tukiamua ya kwamba wacha tuchukue haki yetu, pia mtu anapiga kona, hata kuchukua. 2017 Jaji Mkuu David Kenani Maraga aliamrisha kwamba turudi mambo ya uchaguzi. Wengine waliopeleka serikali kotini walikataa kuenda uchaguzi, kisa na maana watanyang'anywa. The only problem yenye tuko nayo hapa Kenya, mambo ya kuchukua ushuru kwa Mkenya, hautawahi sikia kiongozi yoyote, hautawahi kutoka Western Kenya wala Nyanza, Luoland, hautawahi kusikia mambo ya kupiga mdomo kwa matanga, lakini ndani ya National Assembly hautawahi muona. Wajumbe wa ODM ni 83. Wakati mswada wa bajeti kinapoletwa katika kwenye National Assembly hawapo. Utaona wabunge watano, wawili, wengi wao wanakula roda, wanaenda kupiga siasa kwa matanga. Hapo ndio wanaenda kudithia watu. Ruto ni mwafinya kwa matanga, kwani amechagulia mbunge alete mswada ya bajeti katika kwenye matanga? Haipo. The same na wabunge zetu kutoka Western Kenya. Ukisikia wakifoka, wanafoka kwa kanisa na kwa matanga ama kwa michango, lakini ndani ya National Assembly ambao wanafaa kufoka hawapo. Mandugu zangu, ukisikia Mheshimiwa Rigathi Gachagua akijitokeza akipiga kelele na gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga wakipiga kelele wakisunguka Monday to Monday kwa ajili mambo ya serikali hii, jua ya kwamba wamefinywa. Wao ni wafanyabiashara. We mwenye unashangilia hauna hata biashara ya kuuza mguu ya kuku. Imewadia wakati sisi kama Wakenya, inji yetu, kuna wale waliotangulia, lazima tukubali ya kwamba mandugu zetu kutoka Central Kenya walitangulia na wao ndio wameshikilia uchumi ya Kenya. Lazima tukubaliane nao kwa mia kwa mia. Kenya letu waliotangulia, walioshikia hii Kenya ni ndugu zetu kutoka milima Kenya. Mambo ya kuona hii tax kwa overtax wana Kenya si kwa sababu ati wanatarget watu fulani. Kuna jamii fulani wanatargetiwa ya kwamba walikuwa nao wanafaa kurudi chini. Kama walikuwa nao, nyinyi mliokuwa hapo mlifanya nini? Vita iliyoko sasa hivi ndani ya serikali yetu ni vita ya kati ya pesa ya mlalahoi. Pesa zetu tunatoshwa ushuru, hatuoni mjengo ya barabara, hatuoni mjengo ya shule, hatuoni masomo kamili ya wanafunzi, na tuoni matibabu kamili ndani ya hospitali. Chochote inalo fedha hizi ambayo ichukuliwa kwetu haina faida kwa Mkenya. Ndugu zangu, serikali ya Uhuru Kenyatta alikuwa ameongeza kwa asilimia 3.
Tulikuwa na 5% ile tax ambayo ilikuwa inachukuliwa, Uhuru akaongeza asilimia 3.
A government is not
Ndugu zangu, Uhuru Kenyatta amejenga Dongo Kundu.
and the opposition MP, the minority and a minority can never oppose the majority.
Uhuru Kenyatta amejenga Outer Ring Road. Uhuru Kenyatta amejenga Northeastern Bypass.
In African Let me tell you another thing.
Uhuru Kenyatta amejenga railway.
Minority are always right.
Uhuru Kenyatta amefanya renovation Kisumu Port.
Majority rules.
Uhuru Kenyatta amejenga Ahero Interchange.
So we people what
Uhuru Kenyatta amejenga Kericho Kisumu Road. Uhuru Kenyatta amejenga Busia Tosirare Road.
is our
Tunashindwa pesa zetu ambayo imepigwa dabu 16%.
two.
William Ruto, rais wa Jamhuri wa Kenya, anajenga naye nini?
Handkerchiefs.
Hiyo ndio maswala ambayo unafaa kujiuliza kama Mkenya.
Brings deliberation.
Wacha kushangilia wakati unaona kwamba sasa wengine wanafinyiliwa. Huyo mwenye anafinyilia ndio unaishi kwake nyumba yake hapa hapa jijini.
I know they won't manage. I know they won't.
Wakati imewadia tuwache kupoteshwa, haswa sisi wa jamii ambayo tunatoka Western Kenya na Nyanza, tuwache kupoteshwa ya kwamba tunadanganywa kwa misingi ya kwamba ndugu zetu kutoka Central ni wakabila. Sisi wenyewe viongozi wetu ni wakabila. Anakudanganya ni wakabila, usiku wanakula na Wakikuyu kwa moteli zao. Wanakudanganya Wakikuyu hawapendi, lakini saa 9 usiku wakati wewe unalala wananyemelea wao. Hao Wakikuyu wanapiga na biashara usiku. Hapa nje wanakupambaza Wakikuyu ni wabaya, Wakikuyu ni waizi. Kwa nini wao wasiibe? County government ililetwa miaka 11 na nusu saa hii. Enda kule kwetu Nyanza Western, uuliza governor, nionyeshe kampuni yako. Huyu governor ako na mambo ya kesi ya ufisadi, ameiba akakuja kujenga hapa Nairobi.
By mad
Kule kuenda kule Kiambu, hizo maeneo zote ya Central Kenya, wakiiba wanajenga kwao. Mandugu zangu, mahali imefika, tuwache kupotoshwa na masuala ya mambo ya financial bill. Sasa nimeona wabunge fulani wa Azimio wengine wanarandaranda. Kama kuna mtu ambaye anafaa kujiuliza, Kalonzo anashutumu William Ruto na William Ruto anamlipa 1 point something million pension.
Raila dini itolewe. Wananchi wenye any political
Yeye pia aache kuchukua pesa kwa William Ruto, kwa serikali ya William Ruto, ili hiyo milioni 1 ambayo anachukua kila mwezi ikuje kwa Mkenya. Tuache kunyang'anywa, tuache kudanganywa. Shida ya nchi yetu ni viongozi, haswa kama kuna viongozi watundu, ni viongozi wa upinzani. Hao wanakudanganya, wanakula serikali, wanakudanganya, wanapiga biashara na serikali, wanakudanganya. Ngoja Jumanne utaona sarakasi jinsi watafanya. Ngoja Jumanne, kwa sababu wabunge wamepambazwa na mambo ya CDF. Uliza mjumbe wako kama CDF inagawanywa equally 149 million. Enda Kiharu constituency, enda Alego Usonga constituency, mahali Samuel Atandi anatoka na mahali Mheshimiwa Ndindi Nyoro anatoka. Ukienda Kiharu, mtoto ama mzazi anapeleka 1,000 patamu. Ukienda Alego Usonga constituency, Samuel Atandi mzazi anapeleka 2,000 patamu. Uliza mjumbe wako pesa ambayo ya CDF anakudanganya na 2,000, unapanga naye line kuanzia usiku hadi asubuhi, anakupea 2,000. Kwani ya Samuel Atandi anapata wapi yenye anasomesha watoto katika constituency mzima? Ya Ndindi Nyoro anatoa pesa wapi? Hao wabunge wote ni walaghai, isipokuwa wabunge wawili sio walaghai. Samuel Atandi ambaye anasomesha mtoto wa maskini na Mheshimiwa Ndindi Nyoro. Waliobaki wote ni cartel. Kubali kuumia, kubali kufinywa. Uliza Ruto pesa zetu anapeleka wapi? Baada ataibia. Lakini mtu asikudanganye kwamba wako serikali. Wabunge wote wananunuliwa kama kuku na serikali William Ruto. Asanteni sana.